Unamjua yule shabiki wa Simba ambaye ni mchambuzi, tuko naye hapa, naye amefunga safari kutoka kule Dar es Salaam kuja kuitazama timu yake. Sio kuchambua tu akiwa Dar, kumbe hata mikoani bana anakujaga. Mimi leo nimekutana naye hapa Singida asubuhi mapema kabisa, kijua kinawaka kizuri. Singida kuna rangi rangi fulani hivi, ushaziona?
Nimeshaziona rangi zinazotawala hapa, rangi nyeupe na nyekundu ndio ambako zinatawala katika mkoa huu, mkoa mzuri sana, mkoa wa watu wakarimu, mkoa wa watu weupe, mkoa wa warembo wazuri.
Wewe
Tuna enjoy kabisa, tupo ndani ya Singida.
umekuja lini?
Mimi nimekuja jana.
Ushakutana na warembo? Maana umewazungumzia hapa.
Wako wengi kama unavyoona na uwanjani utakuwepo wa kutosha. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tupo sehemu salama kabisa.
Kwa vya damu mnaachana navyo.
Vya daa tumeshaviacha kwa Dar es Salaam, sasa hivi tuko na Singida.
Nyie mmefunga safari, mmekuja hapa, nadhani mmefuata kitu kimoja tu.
Kawaida tu.
Vipi
Tulichokifuata hapa ni ushindi wa point 3. Ukija kuangalia mtani wetu ambaye ni Young African yupo pale kileleni kwa point 20. So we need to reduce this gap between sisi na Young African ambaye ni ndio ambaye ni kinara wa ambaye yupo kileleni. Sisi tuna point 17. Kwa hiyo tunataka kuipunguza hiyo gap kwa sababu lengo projection ya timu, management pamoja na timu kwa ujumla ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League mwaka huu, lakini pia kuchukua FA na kufaa vizuri kimataifa. Kwa hiyo hatuwezi kufika huko katika malengo yao kama hizi pointi tutazikosa. Kwa hiyo tumekuja kwa ari, tumekuja na morali yote kuchukua point 3 dhidi ya Singida Big Star. Ingawa tunajua ni timu nzuri, ni timu bora, ni timu ambayo kwa sasa hivi imekuja kuleta changamoto katika ligi kuu NBC, na nao tunaona sasa NBC Premier League ni ligi ambayo imekuwa tamu kuitazama kwa sababu vipo vilabu mojawapo ambaye kama Singida wanatoa changamoto kwa hizi giant team ambazo ni Simba na Yanga.
utamu wa ligi kuu soka Tanzania bara umeugusia, unachagizwa na vitu gani hasa kwenye vilabu vyetu pia?
Utamu wa NBC Premier League unakuwa mtamu panapokuwa na timu shindani mojawapo. Ya unapoona bato ya Simba na Yanga ni mojawapo ya utamu wa ligi hii, lakini pili unapopata changamoto kutoka kwa vilabu vingine ambavyo vinapokutana na hizi giant team, vilabu kama Tanzania Prison, vilabu kama hiki Singida Big Stars, unaona namna wanavyofanya sajili nzuri msimu huu, wameleta paka wa Brazil, kuna mtu kama anaitwa Peterson, kuna mtu kama Bruno Gomez, kuna mtu kama Dario Federico. Ni wachezaji ambao wanakuwa attractive kuwatazama, ni wachezaji ambao wanavutia kuwaona. Kwa hiyo na pia tumeona kukutana na team Giants, hata matokeo wanayopata sio matokeo yale ambayo ni makubwa sana. Kakutana na Azam ilikuwa ni slight win, haikuwa ile heavy win ambayo tulizoea. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaleta nakshi na hamasa na bashasha, lakini na raha kuitazama NBC Premier League, kwa sababu nowadays hatuoni kwamba Simba ikienda mkoani tunasema inakwenda kucheza na underdog. Kwa hiyo tunaenda kwa asilimia 100 kupata ushindi. La hasha. Tunakwenda mkoani, tumekuja mkoani kucheza na timu ambayo ni timu nzuri, ni timu bora, ina quality player wazuri. Kwa hiyo at any time unaweza kupata nao matokeo. Kwa hiyo ndio maana tunakuja kwa tahadhari kubwa, tunakuja kwa umakini wa hali ya juu, tukijua kuna timu tunakutana nao, nao pia ni nzuri kama Simba, inaweza kupata matokeo. Kwa hiyo hiyo ndio raha ya NBC Premier League.
Tukizungumzia wachezaji wa kigeni ambao wanakuja Bongo, tunasemaga wakienda mkoani kunakuwa kuna changamoto za viwanja hawajavizoea, lakini hawa wakina Dario, wakina Bruno ambao umewazungumza hapo, wameletwa Singida, uwanja wameuzoea na performance yao tushaishuhudia. Watu wengi walikuwa wakizungumza sana mitandaoni, ni wazuri. Wanakutana pale na kiungo Punda Mzamiru Yassin, wanakutana na Putin. Hebu imagine kutakuwa na mpira gani siku ya leo?
Mpira utakuwa ni mzuri of course, na unapozungumzia wachezaji wa Brazil kijiografia, mimi Brazil nimesha kufika, nimefika mwaka 2015. Ukiiona Brazil geographical, hata ukiangalia haitofautiani sana na Tanzania. Hivi viwanja unavyoviona vya Brazil kule Rio de Janeiro, kule la Pisol, Lusari, viwanja hivi vipo Sao Paulo, unaelewa vizuri. Hivi viwanja vya ardhi ya vumbi Brazil vipo. Hata kina Neymar Jr, Neymar wametokea mtaani, walikuwa na soka la mtaani, wametoka kucheza kipute, kucheza mashindano ya ndondo, hatimaye wakaja kuwa wachezaji wakubwa. Kwa hiyo geographical position, viwanja vya Brazil na Tanzania havitofautiani. Sasa unaona hawa wachezaji wakina Bruno Gomes, Dario Federico na huo mwingine wameweza kucope mazingira kule kwao na hapa, kwa sababu there is the same geographical ukiangalia ya Brazil pamoja na hapa hawatofautiani sana. Kwa hiyo unakuta ndio maana hata wameweza kufanikiwa kucheza katika viwanja vya mkoani ambapo sio vizuri kihivyo, lakini vina ubora wa kawaida na wakaweza kugain momentum na kufanya vizuri katika michuano na mashindano ambao wamefanya. To me mechi ya leo itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu kwa sababu Hawa unavyoona Singida Big Stars wameshatoa malengo yao ya msimu huu kwamba they need to compete with these giants teams hapa Tanzania. Wamesema wanataka nao kushiriki international competition the next season. Sasa hao wanaweza kufika huko kwa kufanya vizuri katika NBC Premier League, aidha wamalize katika top 4 au top 3 au top 4 au bingwa. Kwa hiyo anything can happen. Ndio maana tunasema mechi ya leo itakuwa nzuri. Kwanza ukiangalia Simba Sports Club ni timu kubwa, ni timu kubwa barani Afrika, ni timu kubwa East Africa, ni timu kubwa Tanzania. Tuna wachezaji wazuri, urejeo wa Mzamiru Yassin katika eneo lake katikati pale, mrejeo wa Sadio Kanouté katika eneo la kudumu katikati, unaongeza chachu na kiu kuendea mchezo wa leo. Ingawa tutammiss Clatous Chama Mwamba Lusaka kutokana na adhabu ambayo ameipata ya bodi ya ligi, tunaipokea, ndio mashindano, ndio mpira, hatuwezi kuacha kuipokea. Kwa hiyo ukiangalia mechi leo, ningemshauri Juma Mgunda akaenda na mfumo wa 4-2-3, 4-2-3-1. Ni mfumo ambao utamlipa Juma Mgunda. Kwa nini? Kukosekana kwa huduma ya Mwamba Lusaka katika eneo lake namba 10, tunaweza tukafanya interchange, akaingia Mzamiru kama Mzamiru Yassin. Nowadays tumemwona yuko vile, ana consistency hali ya juu, ana ubora wa hali ya juu. Umeona hata mechi yake ya mwisho ameweza kutoa pasi ya goli, lakini pia naye akascore. Kwa kuhudumu eneo la 10 kama free player namba 10 huru pale katikati anaweza. Alafu katikati akacheza viungo wawili, akaanza na Jonas Mkude, akapea pamoja na Sadio Kanouté. Watakuwa ni pivot, watacheza double pivot ya midfield katika eneo la mid block. Kwa hiyo kushoto akacheza na Augustine Okrah, lakini pia akawa ni force wing, asiwe ni real wing. Maana yake nini? Tukishambulia timu anaweza akacheza kama namba 10, lakini tukisimu kama mpira watakuja kukaa katikati, tutatengeneza ile formation ya 5 against 1. Maana yake nini? Tutakuwa na viungo wawili katikati na wale wings watatu, wawili watakuwa kulia na kushoto, pamoja na Mzamiru Yassin watakuwa wanakuja kuhudumu katika eneo la katikati na hatimaye kutengeneza defensive area ambayo itakuwa ni bora sana kwa mechi ya leo ambayo ni mechi ya away na tunahitaji point 3. Lakini kulia anaweza kumweza Pape Ousmane Sakho ambaye anaweza kuhudumu kama wing ya kulia, lakini sio real wing. Anaweza kucheza kama force wing. Maana yake nini? Tukishambulia atakuwa anaingia sana katikati, sio kupiga mpira mirefu, atakuwa anaingia kama katikati. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kiufundi eneo la katikati namba 10 itakuwa na hudumu watu watatu, yani Pape Ousmane Sakho, Augustine Okrah pamoja na mwenye mpira wake huyu Mzamiru Yassin. Kwa hiyo tutaweza kupata consistency nzuri, muunganiko mzuri na penetration pass nzuri kwenda kwa mtu kwa fimbo ya Musa Moses Phiri na kupata matokeo mazuri mechi ya leo.
Nani?
Fimbo ya Musa Moses Phiri.
Nani anaitwa?
Fimbo ya Musa Moses Phiri. What a player. Sina player kama Moses Phiri katika NBC Premier League.
General Moses Phiri, sijui nani, leo mnamuita fimbo ya Musa.
Ya, ni fimbo ya Musa kwa sababu ina maajabu mengi Tanzania. Moses Phiri ni mchezaji bora sana katika NBC Premier League. Tunapaswa tujivunie kuwa naye. Ni mchezaji mwenye viwango vyote, ni mchezaji mwenye quality hali ya juu. Anaweza akafunga kokote, anaweza akakaba, anaweza akapiga chenga, anaweza kufanya dribbling, anaweza akascore, anaweza akapiga pass fupi, anaweza akapiga short long pass, anaweza akatoa pass na akaiomba kwa mbali. Anaweza akafanya kila kitu katika uwanja. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwetu sisi tumemwita fimbo ya Musa kwa sababu anafanya maajabu ambayo Musa aliyafanya.
Watu ni wengi hapa nje ya uwanja.
Of course watu ni wengi kama unavyoona, vibe ni Simba, Simba timu kubwa. Unapozungumzia Simba ni brand kubwa, sio kitoto. Kwa hiyo Simba anapokuja mkoani, kwanza ni furaha kwa mkoa, lakini pia ni fursa ya kiuchumi kwa mkoa, lakini pia ni furaha watu wana enjoy, na kwa vile ni sikukuu. Kwa hiyo mtoko wa leo mkoa wa Singida na mikoa jirani Tabora, mtoko wa leo Singida, kanda kati hapa Tabora, Simiyu, Kahama, Shinyanga, mtoko wa leo Dodoma itakuwa ni hapa uwanja wa CCM Liti hapa mjini Singida.
Soko leo.
Huo ndio mtoko wa leo. Hakuna mtoko sehemu yote. Hiki ndio kiwanja ambacho sherehe zote, burudani zote tutazipata hapa.
Shukrani sana.
Shukrani sana mwandishi.
Mchambuzi huyo, shabiki mchambuzi wa Simba, anaichambua timu yake kila ambapo ipo. Amezungumza mengi sana, amemzungumza fimbo ya Musa na nadhani umemjua. Anasema Moses Phiri sasa hivi wanamuita fimbo ya Musa. Kiungo Punda amemgusia, amegusia akina Dario, akina Bruno, wale wa Brazil wa Singida Big Stars ambao ni wa Brazil ambao wamekuja kuonyesha kitu ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ndani ya ardhi ya Tanzania. Utake nini mwana Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu, lakini Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikusihi endelea kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Jackie Kivoice ana mbambamba.